Kuombeni sana hizi kesi zetu tuzipelekeni kwa Mungu, tusijiangalie tu kama milioni nitapata hiki nitapata na kile. Turudini kwa Mungu, tumwangalieni Mungu mbele.
Mahakama ya Ardhi Zanzibar imetakiwa kuongeza kasi ya usikilizwaji wa kesi za ardhi ili kupunguza mkusanyiko wa kesi zilizopo. Hayo yamesemwa na Waziri wa Ardhi, Maendeleo ya Makazi Zanzibar wakati alipotembelea mahakama hiyo iliyopo Vuga mjini Unguja.
Sio wananchi wote ambao wanakuja hapa wanauelewa huo, lakini lengo la kuhukumu hizi kesi ni kuwasaidia wananchi. Bado mimi narudi tena kwenu, tuongezeni spidi ya kusikiliza hizi kesi, kwa sababu ninaamini kama tukienda na spidi ya kesi, hata kama nasema tena kwa siku moja hazitapata fumbuzi zote, lakini kwenye kesi 20 basi angalau kesi 10 zitapata mwelekeo. Kesi 10 kama kuna vielelezo havijakamilika, maana mtazitolea kwamba haya hichi kalete hiki kalete hiki, lakini hakuna tena ile haja ya kuweka kesi muda mrefu kesi moja, kwa sababu kama kesi sasa inakwenda kusikilizwa, mwisho hebu mnaambiwa wale kama hamwezi kesi tunafuta. Ambaye kaja kulalamika kisha kesi yake inafutwa, lazima atahangaika kuingia chakachani kutafuta kama ni shahidi ama kama ni vielelezo vingine, lakini mwisho wa siku mwenye haki yake anatakiwa apate.
Naye mwenyekiti wa Mahakama ya Ardhi Hamis Rashid Mohamed amesema jumla ya kesi 217 kuanzia mwezi wa Julai hadi Septemba kwa Unguja na Pemba wamezipokea na kesi 53 tayari zimeamuliwa.
Kwa upande wa kule Gamba mkoa wa Kaskazini, huyu alipokea kesi 14 naye yuko peke yake. Kwa hiyo ndo kwa hizo idadi ya namba kesi 51 zilizopokelewa katika kipindi hicho. Lakini kesi mpya hizo zilizotolewa maamuzi, ilitolewa maamuzi kesi moja tu na Mheshimiwa Isihaka. Lakini kuna zile za zamani sasa zimeamuliwa, sasa ndo zinaingia katika kolamu hii. Kwa hiyo wastani wa kesi 53 katika kota hiyo ziliamuliwa Unguja na Pemba. Na kwa wastani wa kila hakimu unaonesha hapo, Mheshimiwa Hamisi yeye mwenyekiti aliamua 5, Mheshimiwa Zara aliamua 6, Mheshimiwa Marika aliamua 8, Mheshimiwa Isaka aliamua 12, Mheshimiwa Omar Mcha aliamua kesi 4, Mheshimiwa Yahya Usi aliamua kesi 15 na Mheshimiwa Chausiku aliamua kesi 3. Kwa hiyo inafanya jumla ya kesi 53 zilizoamuliwa.
Kwa upande wake, naibu mwenyekiti wa Mahakama ya Ardhi Zahra Hassan Haji amemwomba Mheshimiwa Waziri kuangalia upya sheria za mahakama hiyo, kwani kuna sheria zinawabana katika kutatua kesi za ardhi.
Tumeshakwenda katika tume ya kurekebisha sheria, tumeshatoa mapendekezo yetu, lakini bado nadhani hayajafanyiwa kazi. Kwa hiyo hizi sheria ambazo tutatumia sisi hapa ndo changamoto kubwa ambayo tuna yote haya yanatokea, ile ucheleweshaji pia, pamoja na kwamba na hizo kasoro ndogo ndogo za kibinadamu ambazo umezizungumzia zipo, pengine ingawa si katika kiwango kikubwa kama mnavyofikiria, lakini hasa ni sheria ambazo zinatukwaza. Kwa hiyo nadhani serikali ingeifanyia kazi hili la sheria ili zifanyie marekebisho tuweze kuspeed up katika kumaliza migogoro ya kesi.
Kikao na wanasheria ni kesho.
Ina changamoto kubwa sana sheria ya mahakama ya ardhi.
Vilevile Mheshimiwa Waziri alipata fursa ya kutembelea ofisi ya mtathmini mkuu wa serikali na kufurahishwa na kazi nzuri zinazofanywa na watendaji licha ya kuwa na changamoto ndogo ndogo.
Ni mara yangu ya kwanza ya kutembelea katika ofisi yako, lakini nasema kwamba kidhati kabisa, yani nimefurahishwa na utendaji wenu, hasa kwa maelezo ambayo umeyatoa. Hongereni sana.
Naye mthamini mkuu wa serikali Asha Hamid Rajab amemshukuru waziri kwa kutembelea ofisi yao. Pia amemweleza miongoni mwa mambo ambayo wanayafanya ni kutoa elimu kwa wanafunzi ili kupata wataalamu bora wa baadaye.
Kazi yetu katika bodi ni kuhamasisha masuala ya elimu. Kwa hiyo ofisi kwa kushirikiana na bodi tulihamasisha katika utambulisho watu wasome, lakini pia tuliwaita wanafunzi waliofanya vizuri form 6 mara hii. Kutokana na budget tuliweza kuwaita skuli ya Bembela, tupeleka barua na pamoja na skuli ya biashara. Kwa wanafunzi walikuja hapa, tukaelezea umuhimu wa kuomba hizi fani, halafu nini watarajie katika hizi fani. Kwa hiyo wamehamasika wengi, kwa hiyo wanafunzi wengi wameomba sasa hizi fani katika uthamini pamoja na ukadiriaji wa majengo ambayo ni QS. Kwa hiyo tunategemea baada ya miaka 4 tutakuwa na wataalamu wengi katika fani hii. Kwa hiyo katika hili tunajitahidi kuendeleza kuwahamasisha wanafunzi wanaomaliza masomo ya sayansi ya biashara, wanaweza hesabu vizuri, kwamba waombe katika fani hizi ili serikali ipate wataalamu wa kutosha kutoka ndani. Shukuru sana serikali yetu kwa kutujali, kwa kutuletea, kwa kutupa nafasi sehemu nzuri ya kazi.
Na pia kuwaajiri wafanyakazi 13 ambao hawa wameajiriwa katika ofisi ya mthamini mkuu wa serikali. Wale walioanzia tulikuwa tumeazima tu kutoka kamisheni ya ardhi, idara ya nishati, lakini baadaye wakaletwa uhamisho na wafanyakazi wakapatikana kutosha.
Mheshimiwa Waziri amemtaka kuandaa mpango wa kutoa elimu juu ya ofisi ya mthamini, kwani wananchi wengi hawana taaluma ya tathmini. Ofisi ya Mtathmini Mkuu wa Serikali ni taasisi inayothamini mali zinazohamishika na zisizohamishika. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.